Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika mechi ngumu kama hii unapata pointi moja katika mazingira magumu kama haya. Kwa hiyo nashukuru nimepata pointi moja, niwapongeze wachezaji wangu, wamefanya kile ambacho kuwa nilikitarajia na Mwenyezi Mungu amejalia tumepata hii pointi moja katika mechi ya away.
Mwalimu, unaenda kucheza na Yanga siku ya Jumapili. Nini wito wako kwa marefari kuelekea mchezo huo baada ya kuona mazingira magumu ya leo?
Wito kwa marefari sio kwenye mechi ya Yanga tu, ligi nzima ya Tanzania wito lazima uwepo, kwa maana hii ni mwendelezo wa football Tanzania. Sio timu tunaendeleza mpira, hadi waamuzi pamoja na watu wengine wakiwa sahihi katika muda sahihi, basi mpira unaendelea, kwa maana wao ndo wanasimamia hizo sheria. Lakini tukiziacha tu vilabu na makocha kwamba wao waandae wachezaji na timu kwamba ndo mpira utaendelea, tutakuwa tufiki pale ambapo kwa tunapataka, sababu watu wanaangalia sehemu nyingi mpira wanauangalia, lakini vikiwa na maamuzi ya kutatanisha kama hivi, tutakuwa tunarudi kule kule tulipotoka. Inawezekana mwamuzi akawa na uwezo mkubwa, lakini akafanya kitu ambacho kuwa cha kushangaza. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kuwa vinatutatisha sisi kama walimu na vinatupa wakati mgumu sana unapotokea vitu kama hivi. Si kazi yetu sio kuwalaumu waamuzi, lakini unaangalia jinsi gani anasimamia zile sheria. Kama akupi kile ambacho kuwa unakitarajia na unakiona, moyo unakuwa unabadilika, kusema ukweli, unakuwa na moyo mgumu na tunavumilia kusema kweli. Lakini ingekuwa vinginevyo tungekuwa makocha kila siku tunafungiwa. Lakini tunavumilia vitu vingi na hatupaswi sisi kuongelea waamuzi. Siku zote mimi sio muumini wa kuongelea waamuzi na siwezi kumhukumu mwamuzi kama yule. Inawezekana gemu imemshinda au alipanic yeye mwenyewe kutokana na mchezo, kwa hiyo kuna vitu vikawa vinatokea. Kwa hiyo vitu vingine nawaachia ambao kuwa wanaweza kumsimamia mwamuzi kama referee assessor kama alikuwepo, yeye anaweza akatoa kiufundi zaidi katika upande huo.
Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu wa kiushindani na ulikuwa na vitu vichache vichache vya mbinu fulani fulani hivi ambavyo tulianza navyo vizuri. Tumepoteza nafasi mbili tatu katika kipindi cha kwanza ambayo ndio ilikuwa nafasi yetu ya kupata ushindi, lakini hatukufanya vizuri. Lakini kipindi cha pili Mtibwa walivyorudi walibadilika kidogo tofauti na walivyokuwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tulikuwa tumeweza kuwadhibiti na kwenda kwao mara nyingi, lakini hatukuwa makini katika sehemu ya mwisho. Aidha tulikuwa tunakuwa wachache pale mbele, aidha mtu sehemu ya mwisho anashindwa kufanya maamuzi ya nini afanye. Lakini kipindi cha pili wamerudi Mtibwa, wamebadilika kidogo, kukawa na ushindani. Sasa ushindani ulikuwa mkubwa katika kipindi cha pili na wakapata goli lile. Sisi tulirelax katika kona ambayo kona imetoka, watu wetu wakukaa katika position vizuri, wameanza haraka, wamepata goli. Lakini tumekwenda na sisi tumekuja kupata penalty, tumesawazisha. Lakini hatua ya mwisho tena mpira ushakuwa mgumu tena, kukawa tena hakuna nafasi zile za wazi kama zilizopatikana katika kipindi cha kwanza.
Nadhani nini ambacho kimechangia ugumu wa mchezo, mabadiliko ya haraka ya kiwanja ama kwa sababu mmezoea kucheza kwenye artificial turf?
Mabadiliko sio kitu kikubwa sana kwa sababu kwenye artificial na jua kali hili nafikiri hali ingekuwa mbaya zaidi kuliko hapa sasa hivi. Unaona kipindi cha kwanza jua lilikuwa kali, lakini hata hivyo tulikwenda nao. Kipindi cha pili jua kidogo lilikuwa limepoa, lakini tuseme kingine Mtibwa wako vizuri nao, sio kwamba ni timu nyepesi, ni timu ambayo imejipanga vizuri, imeenea kila idara, japo kuwa na mistake zao ndogo ndogo, lakini wako vizuri, ni sio rahisi kuwafunga kirahisi rahisi.